Hiyo pump inasaidia nini? Hiyo pump kama ni nzima itarusha mkojo, lakini kama ni mbovu, kwa maana ya kwamba tunaongea kwamba haipo timamu, haiko vizuri, itatiririsha. Lakini pia kama ni nzima itarusha mbegu, lakini kama sio, haiko vizuri itamwaga. Kwa hiyo kuna kutiririsha, kuna kurusha, kuna kurusha na kumwaga. Sasa hivyo vyote, lakini pia hiyo zile yale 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 ile yale ile homoni, damu na mfumo wa uzazi utasaidia mbegu zile kuwa na joto. Mbegu za mfumo wa uzazi wa mwanaume zinatakiwa ziwe na joto lake. Lile joto, wanawake ndio wanaweza kawa wananielewa vizuri kwamba anaweza kawa na feel joto joto linalotoka kwenye mbegu, lakini kuna wengine ile yale inatoka kama maji, toka mepesi. Sasa hapo ndo tunaenda kwenye kitu cha nne. Kwa hiyo cha kwanza ni damu, cha pili homoni, cha tatu mfumo wa uzazi, cha nne ni mbegu. Sasa zile mbegu zinatakiwa ziwe na ubora. Sasa hapo ndipo tukiongea hili somo, kuna baadhi ya wanaume wanakuwa na stress, anaona mbona mambo yako complicated. Ukweli ni kwamba mbegu za mwanaume lazima ziwe na sifa. Sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ya mbegu, lazima iwe na kichwa, kiwiliwili na mkia. Kichwa tena kina sifa zake. Kichwa lazima kiwe kimechongoka. Unaona? Kiwe kimechongoka. Sasa kuna vichwa ambavyo ni butu. Sasa hapa ndipo unakuta kuna wanaume anakuambia mimi tendo la ndoa sio issue. Kwa mfano wale ambao unakuta wanatafuta watoto. Mwanaume anaona yuko vizuri, anaweza kufanya tendo la ndoa vizuri, lakini kumbe mbegu zake hazina sifa za kutungisha mimba. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye ana changamoto au mwanamume yeyote, ni lazima ajue kwamba hivi vitu vinne ni lazima avichunge, avilinde, awe navyo serious. Kwa hiyo hata kama kuna mtu ameuliza maswali kwa mlango wa nyuma, unamwambia yeye kwamba ise nakuelezea wewe, lakini na mimi pia bana inanihusu, kwa sababu sisi wote ni wanaume. Ikitokea hapo chochote hakiko sawa, nilisema mwanaume abaki hapo nyuma, maana yake ni kwamba hizo changamoto zote usipokuwa makini, usipokuwa na elimu, usipojua ule nini, ufanyeje mazoezi, changamoto inaweza ikampata mtu yeyote. Haijalishi amewahi kufanya masturbation au kwa maana ya kujichua, haijalishi afanye mazoezi yeyote, ikiwa hazingatii swala la afya ya uzazi kwa mwanaume, mtu yeyote anaweza kupata changamoto. Kwa hiyo kwa mfano mimi kwenye tunapoongelea hapa kuna package maalum ambayo inamsaidia mwanaume. Kwa hiyo unakuta kuna package ya matibabu, lakini kuna package ya mazoezi, vyakula gani yale, maji yanywe vipi mwanaume. Kwa hiyo sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya wanaume kushindwa kumudu tendo la ndoa. Sasa unakuta kila siku umeme unakatika nyumbani, umeme unakatika, umeme unakatika. Inabidi mama atafute ka generator au sola. Kwa hiyo baba, umeme ukikatika, mama anatafuta generator. Sasa unakuta changamoto za ndoa zinakuwa nyingi. Mama ndani ana kiburi, ana kajeuri, ana kisirani, ana dharau hivyo. Kwa sababu ndio hivyo, umelala yo, umelala yo, ndio hivyo. Sasa mimi nadhani kwenye hiyo package inawafaa watu wengi sana, lakini pia mazoezi, namna ya kufanya mazoezi. Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa kwa kifupi kwamba changamoto ya mfumo wa uzazi wa mwanaume ina hivi vitu vinne. Kwa hiyo kwenye issue sasa ya kusolve, lazima sasa usolve hapo kwa micro 2, kwa maana ya sehemu ya kwanza kwenye mfumo wa damu, uende kwenye X-Power capsule, urudi kwenye prostate relax, uende kwenye Zaminocal. Hapo unakuwa umemaliza, umemsaidia mtu na mambo yamekuwa vizuri. Mungu awabariki sana. Naitwa Mshauri Makini. Asante. Bado na rekodi pia. Hapo umeshamaliza. Huku kwengine si ungerekodi mwanzo?
Yes. Naomba utaje.